Watu watatu akiwemo mwanamke wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa kumuua house girl. Watu watatu hawa akiwemo mwanamke wamemuua house girl kwa nia ya kuiba televisheni pamoja na redio kule mkoani Morogoro. Sasa jeshi la polisi mkoani Morogoro limewakamata watuhumiwa watatu wa mauaji ya Monica Paul mwenye umri wa miaka 22, mfanyakazi wa ndani, mkazi wa Lukuyu Bigwa mkoani humo. Akizungumza, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amesema watuhumiwa hao walifanya mauaji hayo Aprili 14, 2024 maeneo ya Lukuyu kata ya Bigwa mkoani humo. Kamanda Mkama aliwataja watuhumiwa hao kuwa ni Mbaraka Omary mwenye umri wa miaka 25, fundi ujenzi, mkazi wa Tubuyu, aliyekutwa na televisheni aina ya Hisense inchi 60, redio sabufa aina ya Boss, spika ndogo za redio na feni ndogo aina ya Easy Home iliyoibwa siku hiyo ya tukio. Alitaja mtuhumiwa mwingine ni Mussa Mrisho mwenye umri wa miaka 23, fundi ujenzi, mkazi wa Bigwa, ambaye alishirikiana na Mbaraka Omary kutekeleza mauaji hayo pamoja na Rehema Omary wa kike huyu mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni mkubwa na inawezekana ndiye kiongozi kwa sababu ni mkubwa kwa umri na ni wa kike pekee kati ya hawa watu watatu, lakini ni mkulima yeye, mkazi wa Mwembesongo, alikutwa na simu ndogo ya marehemu aina ya TECNO. Baada ya kufanya mauaji hivyo akaamua kutoroka ama kuondoka na simu ya marehemu ambaye aliuawa usiku huo ambapo walikuwa wanatekeleza tukio hilo. Simu yenyewe ni aina ya TECNO, imefanya maisha ya mtu yaondoke, lakini televisheni inchi 60 ikikutwa kwa moja ya mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 25, huyu fundi na mjenzi wa kule Tubuyu. Maoni yako ni yapi katika haya? Kumuua mtu ili muibe simu aina ya TECNO pamoja na televisheni na redio, unaondoa maisha ya mfanyakazi wa ndani kwa ajili ya vitu hivi, imekaaje hii? Ni kutoka kule mkoani Morogoro. Watu wetu wa Morogoro, tuambie pia nyie mmelipokeaje swala hili kutoka hapo mkoani kwenu, ili kila kitu kiweze kukaa shwari kabisa. Katika mwendelezo wa operesheni hiyo, jeshi la polisi mkoani Morogoro limewakamata watu wawili ambao waliiba pikipiki katika wilaya ya Morogoro na Kilosa. SACP Mkama amewataja watuhumiwa hao ni Madison Msowela mwenye umri wa miaka 27, mkulima na mkazi wa Mvumi wilayani Kilosa, aliyekamatwa na pikipiki yenye namba za usajili MC 710 EFK aina ya Haojue. Mtuhumiwa mwingine ni Ali Waziri mwenye umri wa miaka 30, mfanyabiashara mkazi wa Dumila, akiwa na pikipiki yenye namba za usajili MC 442 EEL aina ya Haojue. Mimi naitwa Mohamed bin Yusufu, hapa ni VOT Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Ahlan wa sahlan, bye bye na kwa heri kwa sasa.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.